Wafalme walikusanyika, walipita wote pamoja, waliona mara wakashangaa, wakafadhaika na kukimbia. Papo hapo tetemeko liliwashika, utungu kama mwanamke azaaye, na upepo wa mashariki wavunja jahazi za Tarshishi. Kama tulivyosikia ndivyo tulivyoona katika mji wa Bwana wa majeshi, mji wa Mungu wetu. Mungu ataufanya imara hata milele. Tumezitafakari fadhili zako, e Mungu, katikati ya hekalu lako. Kama lilivyo jina lako, e Mungu, ndivyo na sifa yako hata miisho ya dunia. Mkono wako wa kuume umejaa haki, na ufurahi mlima Sayuni. Binti za Yuda na washangilie kwa sababu ya hukumu zako. Tembeeni katika Sayuni, uzungukeni mji, ihesabuni minara yake, tieni moyo boma zake, yafikirini majumba yake, mpate kuambia kizazi kitakachokuja. Kwa maana ndivyo alivyo Mungu, Mungu wetu milele na milele, yeye ndiye atakayetuongoza. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unajua, tunasoma habari kwamba mbinguni na makao mazuri sana, lakini hata kabla hajaanza Bwana Yesu anasema kwamba anaenda kuandalia makao, na Biblia inasema wazi kwamba kama mngejua Mungu alichoandaa kwa ajili yenu mwaka 2026, yani ungekimbia dhambi kama nini. Kama ungejua Mungu alichoandaa kwa ajili yako mwaka 2026, yani ungeamua kumtafuta Mungu kwa bidii. Kama ungefunuliwa kile kitabu kilichoandikwa, huyu mwanangu fulani nimemwandalia 1, 2, 3, akiamua kutembea na mimi, mimi nakwambia ungekesha kanisani. Mungu ni mwema. Uzuri wa Mungu ni mmoja, anaweza kuumba ambacho hakipo, anaweza kufanya yasiyofanyika, kwa sababu anabaki Mungu. Na kwa maana hiyo, unaposoma Zaburi ya 48 unamwona Mungu katika utukufu wake mkubwa. Anaweza kunyesha mvua hata kama hajaambiwa na mtu, ana uwezo wa kuachilia mvua. Wewe ni nani? Ni mtu mdogo kiasi kwamba kama kukubariki dakika moja, mbona anakubariki tu? Amua kung'ang'ania, tembea na Mungu kwa uaminifu. Amua 2026, kuna vitabia fulani visivyokuwa vya kimungu ulikuwa navyo mwaka jana, acha. Kuna tabia za kununa nuna, tabia za kukasirika kasirika, achana nazo, funika ukurasa mwaka jana. Tabia za uvivu uvivu na uzembe uzembe, achana nazo. Vitabia vya dhambi dhambi, acha. Amua kunyoka, alafu utamwona Mungu. Jaribu kumjaribu Bwana 2026, ili kile kitabu ambacho kuna jina lako limeandikwa pembeni, basi malaika wakasema sasa ngoja tumwachilie fulani, jina likiitwa, wakija malaika kuangalia maisha yako waseme ya ngoja tumbariki sasa. Natamani utambue hilo, natamani macho yako yaone hilo. Onjeni muone kuwa Bwana ni mwema. Onjeni muone kwamba Bwana ni mwaminifu. Mwaminifu Bwana,
Mwaminifu Bwana,
mwaminifu,
mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu
Hebu inua sauti yako, nena mbele za Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya
mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu.
Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo. Wewe umekuwa mwaminifu. Tumeamka tumeona jua linakuja, tumeona nuru ikiondoka ya usiku, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Umenyesha mvua na Bwana kuiangamiza dunia, umeondoa maji ya maisha, umetupa amani tena, tumekuja kukuabudu. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Rehema na fadhili zako kwa ajili ya watu wako kila asubuhi ni mpya. Tunakushukuru, tunakuabudu, tunakutukuza. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mfalme, wewe ni Bwana. Rehema na fadhili zako kwa ajili ya watu wako Bwana, Bwana ni mpya kila asubuhi, kila siku zatangaza ukuu wako.
Kila siku zatangaza matendo yako ya kutisha kama nini. Asante Bwana, asante Mungu wa Israeli, asante Mungu wa Yakobo, katika jina la Yesu ndipo tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako. Ewe usiyeshindwa, kaanze nasi ibada hii. Ewe usiyeshindwa, tembea nasi kwenye ibada hii. Tusaidie Bwana, tumulikie njia, ongea nasi katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Basi asubuhi ya leo tunapoingia katika siku nyingine ambayo Mungu ametupa, ninapenda kabla tujaenda kwenye somo tuimbe pamoja wimbo namba 116, beti moja na ya pili tu, alafu tuingie kwenye somo. Wimbo namba 116, beti ya kwanza na ya pili. Bwana
Sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe na yani kute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe, heri mashaka sawa sawa na wewe.
Eli kute mashaka sawa sawa na amen. Amen. Naomba tuketi. Asubuhi ya leo tumeuanza mwaka. Unapouanza mwaka ni lango, na Biblia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9 anasema mlango mkubwa wa fursa umefunguliwa mbele yangu. Mlango mkubwa wa kulima, mlango mkubwa wa kuvuna mazao, mlango mkubwa wa kazi, mlango mkubwa wa biashara, mlango mkubwa wa kufanikiwa, mlango mkubwa wa huduma. Anasema lakini wapinzani wako wengi. Na bahati mbaya zaidi, asubuhi ya leo tunaongea kuhusu kumwangamiza Goliati wa malango yako. Pale ambapo mlango umefunguliwa, umekuja kwenye mkesha wa mwaka mpya, umemwomba Mungu pamoja, umelia Mungu kwa ajili ya mwaka 2026, alafu adui amesimama mbele. Tarehe ya kwanza tu uchumi wako unagoma, ada za watoto zinakuja, watu wanakuja kutaka msaada na huna hela. Unaanza kilimo, unashangaa mvua imekuja imepitisha mashamba yote, imekula zile mbegu zote ambazo umezipanda. Maana yake kwamba inabidi uingie katika maombi ya kumwangamiza Goliati wa maisha yako. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 kimemweleza kwa makini mtu anaitwa Goliati. Na tunaona watu wawili upande wa kushoto na upande wa kulia. Mmoja anaitwa Daudi na mwingine anaitwa Goliati. Goliati ni pande la mtu. Maana yangu ni kwamba matatizo ulionayo sio mepesi. Hiyo hali ya kiuchumi mpaka una mikopo umeingia nayo 2026 sio nyepesi. Lakini natamani asubuhi ya leo kupitia maombi haya umwambie Baba, nipe nguvu ya kumshinda Goliati wangu katika jina la Yesu. Mwambie Baba, hii vita inashindwa katika jina la Yesu, kwa maana nimekaa upande wa washindi, nimekaa upande wa Mungu ambaye ni jemedari wa vita, aweza kunitetea, aweza kunisaidia, aweza kunishindia. Cha kwanza, Daudi alitumia silaha tano kumwangamiza Goliati wake, ambaye natamani asubuhi ya leo utumie pia silaha hizo. Silaha ya kwanza, lazima umtangazie matatizo yako Mungu wangu anaweza katika. Usikae kimya. Yaani ngoja nikwambie, unakuta umekaa hali ngumu ya kifedha au ugonjwa umekukamata. Sasa Mungu nisaidie. Wewe ugonjwa, sikiliza. Mimi nina Mungu anaweza kuponya. Mimi nina Mungu anaweza kuokoa. Toka kwa jina la Yesu. Uambie ukuu wa Mungu wako. Yale matatizo ya kifedha, shika mfuko wako, ambie mfuko, sikiliza. Kila siku mimi naishiwa hela. Nikipata kidogo zinakwisha zote. Najaribu kusevu alafu natokea matatizo yanakula. Sasa mfuko, sikiliza, na kuamuru kuanzia leo. Wewe kikapu changu cha kuwekea hela, wewe kibubu changu, na kuamuru pokea hela na zikae katika jina la Yesu. Kwa sababu Mungu wangu atanipa kila ninachokihitaji sawa na utajiri wake. Shamba limegoma kutoa mazao. Kuna wakati unaenda kwenye shamba ambao umelima, unalitamkia wewe shamba, sikiliza. Mungu ametupa mvua zimeanza vizuri sana safari hii. Kwa wale wanaopanda mazao ya muda mfupi atashika vizuri sana. Sasa ukizubaa wiki ijayo ikaja imekula kwako. Utashangaa unakuja wenzako wanavuna mahindi, wewe ndio mahindi yanaanza kuchipua kutoa mbelewele. Sio mjinga. Amka. Wakati wa kupanda muombe Mungu, sina hela ya mbegu, sasa nafanyaje? Usithubutu kupanda mbegu za zamani, zitakula kwako. Hamna maana, kwa sababu utavuna mazao machache. Amua kubadilika, ingia na Mungu, ambie mbegu, Baba nahitaji mbegu ndani ya siku 3 katika jina la Yesu. Wewe mbegu kokote uliko na kuhitaji. Alafu anza kuongea na watu. Usione haya kwenda kumwambia mtu nahitaji mbegu. Mwambie mtu, mwambie nisaidie, kwa sababu ukikaa kimya utaenda kuvuna mazao ya ovyo. Na mvua ni nzuri, unaenda kuvuna tena mazao ya ovyo. Maana yake nini? Ina maana unalaani. Yaani miaka yote unakuwa ni hivyo hivyo, mtu akucheza cheza muziki tu, kushoto kulia, urudi step zako ni zile zile. No, lazima ubadilike namna gani unacheza, namna gani unakwenda na Mungu wako katika mwaka huu. Kwa Goliati ni tatizo, changamoto, kitu chochote ambacho kimekuwepo miaka yote. Eti umevuka mwaka 2026 bado unafanya mambo ya aibu yale yale. Umevuka 2026 bado tu unaendelea kutenda dhambi zile zile. Umevuka mwaka 2026 ugonjwa wako ni ule. No! Lazima uambie sasa imetosha, sikubali kuingia katika mlango huu kwa magonjwa haya. Goliati yoyote ishia mlangoni. Lazima niwe ni mtu ambaye nimebadilika, na sio kama nimebadilika kwa jina tu, nimebadilika kweli kweli. Na kitu kikubwa ambacho kinawakosti watu wengi ni hofu. Goliati mmoja ambaye ni mkubwa kupita wote anaitwa hofu. Kwamba itakuwaje, nitafanyeje, naona aibu, naomba ondoa kitu kinaitwa hofu, kwa sababu hofu ni ugonjwa na ni dhambi, na Mungu anachukia mtu ambaye ana hofu na maisha. Hofu ya maisha inakufanya ufanye maamuzi mabaya, lakini natamani yale unaona kama ni hofu, mwambie Mungu, mwambie wewe unaniambia kwamba mimi sitaweza, wewe unasema mimi sitoboi hapa, ninakuamuru kwa jina la Yesu na jina la Mungu wa majeshi, toka, achia njia. Naomba nikwambie, silaha zetu sisi hamna kingine, ni maneno tu. Hujapewa kwanza kupigana ngumi, sijui kurukaruka kule na kule, no, tamka. Wewe tamkia hali yako, wala usichoke. Wewe mimea ambaye ukui, katika jina la Yesu pokea moto kukua sasa. Lazima ufike kuwa na uwezo wa kutamka ili mambo yaweze kwenda, ili mambo yaweze kutokea, vinginevyo hakuna kitakachoweza kutokea katika maisha yako. Yawezekana umepitia matatizo ya mahusiano, yasiingie tena mwaka huu. Amua kutumia asubuhi ya leo kusema, Baba, kwa jina la Yesu ninaomba Goliati yoyote ambaye amesimama kinyume changu apate kushindwa milele. Kwa cha kwanza, tangaza ukuu wa Mungu. Cha pili, elewa jinsi ya mamlaka uliyopewa katika Kristo Yesu. Nimekupa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na vitu vyote vya yule adui, na hakuna kitakachokushinda. Kwa tamka mamlaka. Lakini la tatu, kumbuka Mungu amekwambia kwamba hataweza kuliacha neno lake likapotea. Kwa simama na neno, simama na neno, maana siri ya vita vyetu si katika mwili bali katika Mungu. Na Mungu unampata wapi? Sio kutaja jina la Mungu, ili tatizo langu hivi limesemaje kuhusu utasa? Biblia inasemaje kuhusu utasa? Katika kitabu hiki hakuna mtu aliyewahi kutaka mtoto Mungu akamnyima. Oh, unajua utasa, kuna watu Mungu amewanyima watoto. Wapi ameandika? Usipende kutunga stori za kwako, usitengeneze Biblia yako. Unajua wengine sisi ugonjwa huu umetoka kwenye nyumba ya baba yangu, siwezi kupona. Wapi ameandika? Kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Wapi ameandika? Kwa maana hakutakuwa mtu aharibuye mimba wala aliyetasa katika Israeli. Wapi wameandika kwamba wewe utakuwa kila siku una hela? Maana Mungu Atanipa kile anachokihitaji kadiri ya utajiri na uwezo wake. Wapi ameandika kwamba wengine tumeumbwa na magonjwa? Wapi? Unatunga Biblia yako? Kataa kutunga Biblia yako. Amua kusema neno kadri lilivyoandikwa katika neno la Mungu. Chukua muda wa kumuuliza Mungu, hivi haya mambo yakoje kuhusu jambo hili nahitaji kutoka. Na Mungu tunayemtumainia, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, atakupa neema ya kushinda. Daudi alipomwona Goliati akasema, Yesu unanijia na fimbo. Akaniambia, lakini mimi nakuja na jina la nani? Bwana Mungu wa majeshi. Kwa siku ya leo, naomba usiogope changamoto unayopitia. Tutaenda kwenye maombi ya jumla. Kisha utakapoenda kwenye maombi yako ya ndani ya moyoni, naomba umwambie Mungu, wala usione aibu. Alafu kataa roho ya kusahau. Sio unamaliza ibada unasema ah, na kile sikuomba. Ah ah. Ngoma ishushe hapa na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Naomba tuweze kusimama. Umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uimbaji na kusifu, takatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Oh, umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uimbaji na ukusifu, takatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu wewe ni mwaminifu. Sema Baba, nashukuru kwa mwaka mpya kabisa, mwaka 2026. Sema Baba, niko malangoni mwa mwaka 2026, ninaomba Goliati yoyote ambaye ameapa na amekula kifungo kwamba lazima anishughulikie mwaka huu, leo katika jina la Yesu, Goliati yoyote ambaye anataka kuvuka na mimi kupitia malango haya, ewe Goliati, sikia sauti ya Bwana. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakupiga na kombeo, angamia leo, achia njia. Ewe Goliati wa magonjwa, shindwa kwa jina la Yesu. Ewe Goliati wa maradhi, shindwa kwa jina la Yesu. Ewe Goliati wa matatizo, shindwa kwa jina la Yesu. Ewe Goliati wa ujinga, shindwa kwa jina la Yesu. Ewe Goliati wa vita, shindwa kwa jina la Yesu. Ewe hofu, mimi sio sehemu yako, angamia leo katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, tabia yoyote mbaya ambayo nimekuwa nayo kwa miaka mingi na leo inaendelea kunifuatilia, no, ninaikataa. Achia mifupa yangu, achia akili zangu, achia moyo wangu, achia roho yangu, angamia leo, shindwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Goliati wa tabia, ninakuamuru kufa leo. Ewe tabia ya dhambi, dhambi ya aina yoyote, iwe ya uzinzi, iwe ya uongo, iwe ya tabia mbaya, iwe ya uchafu, ng'oka, ng'oka, ng'oka katika jina la Yesu. Usirudi kwangu kamwe, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, Goliati yoyote wa kifedha ambaye anazuia mipenyo yangu ya kifedha, anazuia nisipate akili nyingine ya kupata fedha, leo katika jina la Yesu, wewe Goliati, sikia sauti ya Bwana. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, angamia asubuhi ya leo, angamia asubuhi ya leo, angamia asubuhi ya leo. Pokea moto wa Mungu, aibika kwa jina la Yesu. Pokea moto wa Mungu, aibika kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, angamiza Goliati yoyote anayetesa maisha yangu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, neno lako linasema wewe Mungu uliye juu una uwezo wa mambo yote, waweza kufanya mambo makubwa zaidi ya yale ninayoyajua na kuyafikiri. Umesema Bwana, hakika katika mambo yote Mimi Sako ninashinda na zaidi ya kushinda. Hivyo asubuhi ya leo, ewe kushindwa, ewe kurudi nyuma, ewe kuangamia, ninakuangamiza. Ewe kurudi nyuma, ninakurudisha nyuma. Achia maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ingia ndani ya moyo wako, ongea na Mungu wako, unajua Goliati gani anakusumbua sasa. Ripase koria na raposha, remeza koria na raposhia na raba, rikabakaria na raposa koria na rabo, rebosa koria na rabashe, mekerebazion robosha koria na raba, ekaria na raposa koria na raba, rikabakaria na rabose koria na rama, remeza koria na rabosha, rikabakaria na rabosa koria na rabo, rekobakaria na raboshe koria na raba, rebazion roboshe koria na raba, remazion robosha koria na raba, rekabakaria na rabose koria na raba, remazion robosha koria na raba, rekebakaria na rabosa koria na rabo, rebazion roboshe koria na raba, remazion robosha koria na raba, rebazion roboshe koria na rabo, remazio korobosha. Out! Out! Karia na robosa, rekabakaria na raba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes, out! Katika jina la Yesu. Out! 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 Achia ubongo, achia kifua, achia tumbo, achia damu, toka, toka, achia kiuno, achia miguu, shindwa leo katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, nena mema kwa ajili yangu. Damu ya Yesu, badilisha mwelekeo mzigo. Damu ya Yesu, tengeneza njia pasipo na njia, katika jina la Yesu. Ingia kwenye maombi yako sasa kuombea taifa la Tanzania, ombea pia kanisa. Baba, katika jina la Yesu tunalikabidhi taifa la Tanzania mikononi mwako. Tunahitaji msaada kwa ajili ya taifa hili. Tunaomba amani ya taifa hili. Ukampe rais wa Tanzania Baba hekima, ukampe maarifa, ili Bwana akaweze kufanya yale ambayo ni makusudi yako. Tunaomba Mungu wetu, kila vita iliyokusudiwa kwa ajili ya kumwaga damu ipate kuangamia katika jina la Yesu. Tunaomba mkono wako ukapate kulistawisha taifa hili. Tunaomba kwa ajili Baba ya familia yako. Tunaomba familia ya kanisa la Mungu mahali hapa. Yule mama Bwana ukapate kumponya. Yule baba Baba ukapate kumponya. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kwa ajili yake. Utukufu wako ukathibitika katika maisha yao. Neema yako ikaende pamoja na kila mmoja Bwana. Naomba utukufu wa damu ya Yesu Kristo Baba ukapate kwenda kutawala maisha yao. Ukawakumbuke Bwana. Ukawakumbuke Mungu wa Israeli. Ukawakumbuke Mungu wa Isaka. Ukawakumbuke Mungu wa Yakobo. Utukufu wako ukapate kujidhihirisha kwao Bwana. Ninaomba msaada wa kimungu juu yao. E Bwana, libariki kanisa lako. Ukatoe neema kwa ibada ya asubuhi. Watu wakapate kupata moto wa kuja kwa ajili ya utukufu wako. Wale walioshindwa Bwana, ukanene na roho zao ili neema ikatokee, wakaweze kupata nguvu mpya. Damu ya Yesu Kristo ikalifanya kanisa lisimame kwa utukufu, katika jina la Yesu, amen. Tuombe pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki nyote, mkawe na siku njema katika jina la Yesu. Amen.